E bwana, mambo vipi? Innocent Moshi hapa, Ball Boy, nipo na Heavyweight Dullah. Leo tunakwenda kukiangazia kile kilichojiri uwanjani, Simba dhidi ya Azam FC. Simba kumpiga vibaya mno, mtu kachakaa vibaya mno, kaendelea kuwa mteja baada ya msimu uliopita Simba kuibuka na ushindi wa bao 3, lakini leo pia kaibuka na ushindi wa bao 2. Heavyweight Dullah, tupe utaratibu wa group then tuendelee na issue ya Simba na Azam.
Yeah, of course utaratibu wa group, yani kuungwa kwenye group letu la Simba Pro ni very simple. Unatuma ujumbe au SMS kwa njia ya WhatsApp. Hata kama utatuma kwa njia ya kawaida, ila hakikisha tu namba yako iwe umeiunga kwenye WhatsApp kwa namba 0626629644. Ukishatuma ujumbe tulia, mimi nikiona baadaye nikipitia nitakuja kumpa utaratibu huyo mwamba, then tutajumuika wote kwenye group letu la Simba Pro.
Yeah.
Yeah.
Okay, Dullah, Leonel Ateba ameendeleza pale alipoishia. Makali ya Simba hayajapoa pia. Tuseme kocha Fadlu amempata Ateba wakati alikuwa ana umhitaji zaidi.
Yeah, of course Simba ilikuwa ina uhitaji wa mshambuliaji.
Yeah.
Yeah, of course mshambuliaji ambaye atakuwa ana convert zile nafasi ambazo zinapatikana, na Ateba ameprove hilo kwa sababu ni big game ya pili sasa ana score. Of course amefunga dhidi ya Ahli Tripoli iliyotusaidia kuweza kusonga hatua ya CAF Confederation Group Stage.
Yeah.
Na inakuwa group stage yetu ya 6 consecutively katika kipindi cha misimu kama 7, lakini vile vile anafunga dhidi ya Azam FC ambao ni dabi, Mzizima dabi.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kuna
Bila kusahau ana game ile ya friend match pia alifunga
of course amefunga pia katika mchezo wa kirafiki dhidi ya wale of course alifunga dhidi ya Al Hilal Omdurman.
na Al Hilal.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amefunga, na Al Hilal pia ni timu ambayo ina test ya Champions League.
Yeah.
Kwa hiyo amefunga katika michezo yote mikubwa ambayo ameweza kuaminiwa kwenye kikosi. Kwa hiyo hicho ndo ni of course ni kitu ambacho tumekihitaji, lakini kimbinu Simba inaonekana kuna kitu fulani cha tofauti tumeweza kukingamua katika eneo la tactical, jinsi ambavyo Simba wameapproach game hii kupitia usimamizi wa Fadlu Davids. Kwa sababu gani? Simba kuna kipindi katika scenario especially kwenye first half ilikuwa inaonekana kushambulia kwa idadi ya wachezaji watano, at the same time kuna muda ilikuwa ina defend kwa wachezaji watano. Manake half wana defend, half wana attack.
Yeah.
Kivipi? Of course nitajaribu kushare baadhi ya structure ambazo Simba imekuwa ikizifanya katika baadhi ya moments za mchezo ili watu waweze kupata picha ya kile ambacho kimekuwa kikifanyika ndani ya dakika 90. Of course kuna muda Simba ilikuwa inaonekana kushambulia kwa idadi ya wachezaji watano ambapo Ateba ambaye ndo alikuwa anaunda ile eneo la ushambuliaji kama ambavyo tumetoka kumuongelea, pamoja na Kibu Dennis, Joshua Mutale pamoja na Jean Charles Ahoua wakiwa wakipush yale mashambulizi, alafu Shomari Kapombe ambaye yeye ni fullback, mikimbio yake ilikuwa inamfanya kuongeza idadi, maanake anakuwa mchezaji wa tano sasa ambaye anaunga ile eneo la ushambuliaji la Simba.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wachezaji wengine wanakuwa wanabaki nyuma na kutengeneza ile defensive structure ambayo Fadlu amekuwa akiitaka.
Yeah. Kitaka.
Of course movement hii ndio ilipelekea kuzalisha bao la Simba ambalo lilifungwa na Leonel Ateba. Tuachane na hilo, umenielewa?
Yeah.
Jinsi ambavyo pia Simba imekuwa ikidefend. Of course Simba imekuwa ikidefend pia kwa wachezaji watano katika baadhi ya scenario ambapo utaona katika structure hii kwamba kuna mabeki wawili wakati, then wale mafullback wanakuwa wanaingia ndani kama unavyoweza kuona, kucheza naro manake kuungana na either Debora Fernandez au Fabrice Ngoma mmoja wapo ambaye amekuwa amedrop chini ili kutengeneza ile idadi kubwa ya wachezaji wengi wanaocheza katikati.
Yeah.
Sasa impact ya hii ni nini? Ilikuwa inapelekea sasa kuacha maeneo ya pembeni wazi, ambapo utaona huyu Nasr Saaduni ambaye alikuwa akianza kama namba 9 katika mchezo wa jana, amekuwa akidrift pembeni kwa ajili ya ku exploit maeneo kama hayo. Maanake mipira ilikuwa ikitoka nyuma, anakuwa anapokea mipira katika maeneo hiyo na anamsumbua Abdulrazak Hamza, kwa sababu fullback wake ndio anakuwa yupo juu. Kwa hiyo anamsumbua Abdulrazak Hamza, au upande wa kushoto ambapo alikuwa anacheza Idi Suleiman Nado, naye alikuwa akijaribu kuexploit eneo hilo na kuweza kumsumbua Shemalon Fondo. Kwa hiyo kuna muda Azam FC walikuwa wanatumia haya magap ya pembeni kuweza kutushambulia.
Kutoka.
Hiyo ndio ilikuwa jinsi ambavyo Fadlu alikuwa akionyesha ile structure yake kipindi cha kwanza cha Simba Sports Club. Kwa hiyo baadaye kadri muda unavyozidi kwenda tutakuwa tunapeana jinsi ambavyo inatokea.
Hasa Bwana Dullah, nini hasa kiliwaponza Azam FC?
Yeah, of course kilichowaponza Azam kwanza tuseme ni timu ambayo ilitoa upinzani mzuri kwa sababu iliweza kuonyesha kile walichonacho, hawajakaa nyuma muda mrefu wala hawajakuwa kutengeneza, yani walikuwa wanacheza mchezo ambao una hadhi ya kuonekana na kuonyeshwa kwamba huyu ni mchezo mkubwa.
Wakipoteza muda pengine.
Lakini of course ukijaribu ku review kwa mfano kama bao la kwanza, unajua ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo Simba walikuwa wanaunda ile build up structure yao kama alivyotoka kusema, unajua idadi ya wachezaji watano nyuma, tafsiri yake ni kwamba kama unakuwa unaipress either mid block, maana yake kuanzia eneo la katikati kurudi nyuma, kwa sababu Simba huwezi ukaipress direct kuanzia eneo la backline kuweza kupress, unaweza ukaacha eneo kubwa. Lakini hata hivyo Azam ukijaribu kuangalia hapa katika kabla bao halijapatikana ni kwamba Simba walikuwa na wachezaji takriban watano kwenye eneo lao la build up. Automatically hata Azam FC walikuwa wanahitaji namba kubwa ya kusogea juu kwa kujaribu kupress au kuzuia ile progression ya build up ya Simba, ambapo utaona viungo wawili hawa wamepanda juu, pivot ya Akaminko pamoja na Adolf Mtasingwa, alafu pembeni kuna mawinga wawili pamoja na Nasor Saaduni juu. Maana yake ni kwamba tayari wana wachezaji watano kwenye half ya Simba Sports Club, si ndio?
Yeah.
Sasa ile kwa sababu walikuwa hawa viungo unaona wamepush juu, tafsiri yake ni kwamba nyuma ya ile safu yao ya kiungo kuna space kubwa ambayo Simba Sports Club wameweza kuiexploit. Hii space ni imeachwa na Azam FC baina ya eneo lao la kiungo pamoja na eneo la safu ya ulinzi, ambapo ndo Joshua Mutale aliweza kuomba mpira baina ya mstari na kuweza kupokea mpira na kuprogress nao kuweza kupiga pasi kwa Jean Charles Ahoua.
Naua.
Sasa huyu Jean Ahoua yeye, kwa sababu niliweza kusema, unajua niliwahi kumzungumzia kipindi cha nyuma kwamba level of creativity yake ni kubwa. Unajua watu muda mwingine wanabidi wazingatie kile ambacho tunawaambia, kwa sababu leo ameweza kuandika assist yake ya 4 na ana assist nyingi kuliko kikosi kizima cha Yanga combine, kwa sababu Yanga wamefunga mabao 3, kwa hiyo ina maana automatically hawajafika assist 4. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana level of creativity kubwa, niliwahi kusema.
Kubwa. Yeah.
Sasa kilichotokea akawa ameona movement, amesoma movement ya Leonel Ateba ambaye aliweza kunufaika na defense ya Azam FC ambayo ilikuwa yote imeconcentrate eneo moja, na hivyo yeye kuchagua eneo mzuri la kuweza kujiposition na kuweza kureceive mpira. Kwa hiyo ile space iliyoachwa baina ya safu ya kiungo na safu ya ulinzi ilipelekea kuleta madhara ya kwanza katika bao la kwanza.
La kwanza la Leonel Ateba.
Umeelewa? Na hiyo ndo jinsi ambavyo sasa muda ulivyokuwa unaenda tactical switch ikaonekana, kwa sababu Fadlu alianza kutumia sasa wachezaji namba kubwa ya wachezaji katika kudefend. Mwanzo si nilielezea walikuwa wanatumia wachezaji watano na fullback mmoja ambaye ndo anatengeneza ile idadi ya wachezaji watano ambaye ndo Shomari Kapombe.
Yeah.
Lakini kadri muda unavyozidi kwenda ilionekana Simba wakaanza kutumia mafullback wote wawili ambao walikuwa wanapanda juu, alafu Joshua Mutale pamoja na Leonel Ateba wakijaribu kutengeneza mstari mmoja pamoja na wale mafullback, inakuwa kama wachezaji wanne. Kisha nyuma kunakuwa kuna huyu Jean Charles Ahoua ambaye yeye anasimama nyuma ya mshambuliaji, umeelewa?
Yeah.
Kama kawaida namba 10, alafu na Kibu Dennis akisimama kwenye nyuma kidogo kwenye mstari mmoja na Jean Charles, lakini yeye akifanya movement kwenye half space. Ukijaribu kuangalia hapa kwa haraka haraka utaona kuna triangles mbili ambazo niliwahi kuzisema jinsi ambavyo hizi triangles zina stimulate au zinasaidia kwenye progression, hasa timu ambayo inakuwa inakaa nyuma kwa idadi kubwa ya namba. Lakini hapa baadaye movement hii haikuweza kuwa na madhara sana kwa sababu Mohamed Hussein hakuchagua kucheza ku exchange pass, alichagua kupiga cross ambayo haikuweza kuwa na madhara. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda utaona Simba ikiwa kwenye half ya Azam FC ilikuwa inajaza wachezaji wengi sana eneo la katikati, kama ambavyo nimetoka kusema Fadlu amekuwa akifanya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama itatokea second ball au nini, kunakuwa kuna possibility kubwa wachezaji wa Simba kuweza ku strike na kuscore. Umeelewa? Lakini hasa baadaye kipindi cha hiyo ni kwa jinsi ambavyo Simba ilikuwa ina operate especially kipindi cha kwanza. Lakini hapo hapo tunageuka sasa jinsi ambavyo Simba ilikuwa inakuja kubadilika katika namna inavyo defend. Manake baada ya kuona kipindi cha kwanza kwamba kulikuwa kuna gap kubwa ambalo linaachwa baina ya mabeki wa kati ambao walikuwa wanategemea zaidi ku extend, alafu mafullback wanakuwa juu kidogo. Fadlu alibadilisha ile structure yake ya kiulinzi ambapo utaona sasa alirudi kwenye ile basic yake ya ku defend na wachezaji takriban 7. Manake back four kama kawaida, kisha Joshua Mutale akidrop chini kuungana na pivot ya Debora Fernandes pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, kama ambavyo niliwahi kuelezea ile 4-3-2-1.
Umeelewa?
Yeah.
Ili kujaribu kuwa na idadi kubwa ya namba. Kwa hiyo automatically Azam walikuwa wanazidiwa kinamba kwa sababu wao hapa utaona wana wachezaji wanne dhidi ya wachezaji saba wa Simba Sports Club. Ndio maana hawakuweza kuwa na madhara sana katika kipindi cha kwanza. Waliweza kufanya attempt moja tu mpaka kipindi cha kwanza kinaisha. Attempt yenyewe ndio ile Feitoto aliweza kugongesha nguzo, nafikiri umeiona ile. Ndio attempt pekee ambao waliweza kufanya Azam FC katika kipindi cha kwanza.
Yeah.
Maanake off target moja with zero on target.
Yeah.
Umeelewa? Hiyo ni jinsi ambavyo Fadlu alikuwa anawazuia hawa Azam FC.
Azam FC.
Lakini kipindi cha pili hakukuwa na mbinu nyingi sana. Basically hakukuwa na mbinu nyingi sana kwa sababu mbinu ziliendelea kuwa vile vile. Zaidi ni kwamba kocha Fadlu yeye alihitaji kujaza idadi nzuri ya wachezaji kwenye eneo la kiungo, alafu kufanya ile mid block manake na kujaribu kushambulia kwa kushtukiza kuanzia kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la mbele. Ndio maana mara nyingi utaona Dese Mukwala ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Ateba akipokea mipira katika scenario ambayo alijikuta yuko peke yake dhidi ya namba kubwa ya walinzi wa Azam FC, au sio?
Yeah.
Lakini structure yake ya kiulinzi iliendelea kubaki vile vile, manake 4-3-2-1, manake katikati kunakuwa kuna wachezaji safu ya wachezaji watatu wa kiungo, mbele yao kunakuwa kuna Awesu Awesu pamoja na huyu Kelvin Kijiri ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Kibu Dennis, na huyu Steve Desse Mukwala akiwa ndo standing striker.
Vile vile.
Umeelewa? Na mechi ikawa imeisha hivyo, ingawa Azam walidominate kidogo kwenye possession kulingana na approach ambavyo Fadlu amekuwa akipendelea. Manake ni kocha ambaye anapenda kutumia sana tahadhari kwenye uchezaji wake.
Ni game zake. Yeah.
Umeelewa? Manake kama ufuatilia hata substitution zake, kumtoa Kibu Dennis kuingia mtu kama Kelvin Kijiri, umeelewa?
Kijiri.
Unamtoa Debra unaingiza Okejepha. Manake ni kwamba unahitaji muunganiko mzuri wa kiulinzi especially.
Wachezaji. Yeah.
Kwa hiyo ni kocha ambaye anaangalia zaidi point tatu, manake anashambulia pindi ambapo anaona kuna opportunity ya kushambulia na kuscore, lakini pindi ambapo anakuwa amepata ushindi, manake anakuwa na tahadhari zaidi asiweze kulose zile pointi tatu ambazo ameshaziweka kibindoni. Kwa hiyo anakuwa na discipline nzuri ya kuwafanya wapinzani wasiweze kuwa na madhara sana kwenye lango la Azam. Na ndio maana katika mchezo mzima Azam wamekuwa na attempt mbili tu on target pamoja na attempt tatu za off target. Maanake walikuwa wamezuiliwa wasiwe na madhara makubwa. Na ndio maana hata ukijaribu kufuatilia hakuna mchezaji wa Azam FC anaicheza nafasi za mbele mwenye alikuwa na threat kubwa siku ya leo.
Yeah.
Feitoto ambaye tumemzoea ndio huyu alikuwa na attempt moja pekee, na mara nyingi amekuwa akijaribu kupiga, lakini mipira yake mingi imekuwa blocked, nafikiri umeona. Jibril Sillah hakuwa na madhara sana. Nasoro Saduni alikuwa na umachachari fulani kuna muda, lakini baadaye hakuonyesha alicho nacho.
Akapoa kabisa.
Kwa hiyo ni timu ambayo tuna uwezo wa kumeza au kufyonza yale mashambulizi ya timu pinzani na kuwafanya waonekane ni timu ambayo haizalishi mashambulizi na maybe kadri muda unavyozidi kwenda tutakuwa tunacheza na timu alafu zitakuwa zinahisi kama vile Simba haipewi kipimo sahihi, ila ni kulingana na jinsi ambavyo kocha amekuwa ana discipline katika jinsi ambavyo anacheza, si unanielewa?
Kwamba Dullah unasema Simba itakuwa haipewi kipimo sahihi, kwamba watakuwa hawa attempt kabisa sasa.
Yaani manake nachozungumza ni kwamba wale wapinzani, umeelewa, watakuwa wanahisi kwamba mbona kama Simba hapewi kipimo, yani hapewi match tough.
Yeah.
Kumbe sio kwamba hapewi match tough, zile tactical approach za Fadlu, jinsi ambavyo anafyonza yale mashambulizi ya timu pinzani yatapelekea kuonekana kwamba Simba hapewi kipimo sahihi.
Sahihi.
Sio, unaelewa bwana ball boy.
Kwamba Simba anaonekana ni lidudu likubwa.
Lidudu tena mzee.
Likitu likubwa kubwa.
Yeah, of course. Kwa hiyo hiyo ni jinsi ambavyo Simba lakini kuna kama alivyokuambia, kuna watu niliwaambia kuhusiana na Jean Charles Ahoua, jinsi ambavyo ule uwezo wake wa kutengeneza nafasi, level of creativity yake ni kubwa. Unajua ametoka Stella Club akiwa na assist 9, mpaka sasa ana assist 4, maanake bado assist 5 kuweza kufikia ile record yake ya assist 9. Umeelewa? Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nafikiri watu wanaona jinsi ambavyo jamani mzuri kwenye free kicks. Ameweza ku attempt free kicks kadhaa, ameonyesha kiwango kizuri siku ya leo na anazidi kuimprove manake. Mtu kama Joshua Mutale still ana kitu, kuna muda anakuja, kuna muda haji. Kwa mfano kama goli la kwanza, of course amehusika kwa namna fulani kuweza kupokea mpira kwenye midfield area, kujaribu kumwekea Jean Charles Ahoua Ambaye aliweza ingawa lazima usifu kile kidogo ambacho amekifanya, lakini kuna moments fulani ameshindwa kuextend ushindi wetu.
Yeah, huwa.
Kwa mfano kuna attempt moja aliweza kufanya akiwa ndani ya box ikapaisha mpira na nini. Ni mchezaji ambaye anahitaji kubadilishwa na kupewa vitu vya ziada, especially na kocha, na kuwa bora zaidi, si ndio? Kuna mchezaji kama Kibu Dennis. Of course Kibu Dennis sio story kubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye ukimpa nafasi ataipambania nafasi, atakuonyesha kitu na anaweza akastick kwenye ile nafasi permanently. Kocha yoyote anaweza akampanga, lakini kadri muda unavyozidi kwenda Kibu Dennis naye anakuwa matured, anabadilika kwenye baadhi ya scenarios, anafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, na kuna nafasi pia kubwa aliweza kutengeneza, lakini kwa bahati mbaya haikuweza kuzalisha bao, umeelewa?
Yeah.
Lakini amekuwa threat sana kwa madefenders wa Azam FC so far kwenye mchezo wa jana. Lakini pia ukijaribu kufuatilia hata performance ya walinzi wetu, umeelewa, Shemalon pamoja na Abdulrazak Hamza, utapata picha kwamba kwenye safu yetu ya ulinzi kuna kitu kiliongezeka ambacho tulikikosa kwa muda mrefu.
Abdulrazak Hamza. Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo inaimarika. Kwenye safu ya kiungo pia sio mbaya, kuna wachezaji ambao wameperform, ingawa leo kulikuwa kuna ingizo la Fabrice Ngoma, kwa kiasi chake amejitahidi. Ameweza kuonyesha kwamba anaweza kumudu bado still kwenye mechi kubwa, lakini kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba dirisha dogo anaweza kwenda nchini Saudi Arabia kuendeleza career yake ya soka. Kwa hiyo timu ipo, sijui nanielewa, timu ipo na improvement inaonekana.
Ipo.
Leonel Ateba hahitaji maneno mengi, ameweza kufunga bao kali sana.
Anajitetea mwenyewe.
Yeah, of course ameweza kufunga bao kali sana na nimpongeze, lakini pamoja na Fabrice Ngoma pia, ingawa kazi kubwa ilifanywa na Kibu Dennis ambaye aliweza ku attempt ule mpira kwa kichwa, ingawaje Mohamed Mustafa aliona kwamba ile Kibu still, unajua Kibu alitakiwa afunge ili kuongeza ile confidence yake baada ya kutoka kufunga bao dhidi ya Ahli Tripoli, lakini ile attempt alivyoweza kuwa saved na Mohamed Mustafa, Fabrice Ngoma akaitap into na kuweza kuandika bao, umeelewa?
Yeah. Kuandika bao
Kwa hiyo timu overall imeonyesha performance nzuri, yeah, imeonyesha performance nzuri, yeah, bila shaka.
nzuri. Tutegemee kuona Pira Biriani likirudi tena.
Yeah, of course pira biriani mara nyingi linatengenezwa na viungo wanyumbulifu, viungo ambao wana uwezo wa kureceive mpira kwenye transition, lakini wana uwezo wa kureceive mpira kwenye pressure, kucheza kwenye pressure.
Yeah.
Manake unajua pira biriani manake pasi zipigwe baina ya mistari, sio upige tu kwa kipa upige, no, mpira upigwe baina ya mistari, umeelewa?
Yeah.
Midfield anakupress, unamfinya, unaweka kwa kiungo wako, huyu ana press, anasogea, anachukuliwa, inawekwa tena kwenye, na kuna zile triangles ambazo zina stimulate ile progression, umeelewa? Wakati gani kiungo wako asogee pembeni kwa fullback, wakati gani kiungo wako aingie ndani kuungana na namba 10 wake, wakati gani namba 10 asogee pembeni kuungana na labda left back au right back au winga wake. Zile triangles ambazo naziona kabisa kwa Fadlu zikiwa zina, ingawaje still bado naweza nikasema still Simba bado ipo kwenye progress, lakini pira biriani automatically litarudi Simba Sports Club kabisa.
Coming soon.
Na mbona mpaka sasa hivi Simba ina perform vizuri tu ina perform vizuri na inajaribu kumpush mpinzani akae eneo lake, inapiga passes nyingi, kuna maelewano mazuri baina ya safu ya kiungo na safu ya ulinzi, ingawa bado still kunahitajika maelewano mazuri zaidi katika safu ya ushambuliaji, lakini so far pia inafanya vizuri kwa sababu ndio timu pekee ambayo imeweza kufunga mabao 9 so far katika michezo mitatu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo inaonyesha ina kitu so far. Mimi naona ni timu fresh kabisa na bila shaka Simba itaonyesha makubwa zaidi msimu huu.
Basi nikushukuru kwa kidogo cha leo.
Bwana saa, asante sana bwana Ball Boy.
Ulikuwa nami Innocent Moshi Ball Boy, nilikuwa na Heavyweight Dullah. Asante mpaka muda mwingine.